Loveluck Mwasha, yeye ni makamu wa rais wa chama cha wakunga nchini Tanzania. Loveluck Mwasha, karibu sana katika Aridhio na hongereni kwa siku ya wakunga hii leo.
Asante sana.
Naam, siku hii ina umuhimu ambao maelezo yake kiukweli ni mengi sana na huwezi kupimika. Hebu kwa ufupi tupe tathmini yako katika sekta ya ukunga nchini Tanzania.
Siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwa wakunga. Ni siku ambayo tunakumbuka kusherekea siku ya wakunga duniani, ambapo hii chama chetu cha wakunga Tanzania TAMA ni memba wa shirikisho la ukunga duniani, na sisi tukiwa kama wadau muhimu katika afya ya uzazi wa mama na mtoto, ni siku ambayo huwa tunasherekea kwa kuengage kwenye activities mbalimbali zikiwemo pamoja na kutoa huduma kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga, na pia katika kuwajengea uwezo wakunga katika kazi zao za kila siku za kiukunga. Na mwaka huu kidogo imekuwa tofauti kwa sababu ya hili tatizo ambalo lipo limeikumba dunia nzima la COVID-19. Hivyo sherehe zetu tumezifanya kwa namna ya tofauti kidogo, ambayo ni pamoja na kutoa elimu kwa wakunga ambao wanatoa huduma za afya ya uzazi na mama na mtoto, na pia tunatoa vifaa vitendea kazi zile vya kusaidia kuwakinga wakunga katika kutimiza wajibu wao, na pia tumejaribu sana kuweka kuwakumbusha wakunga kuzingatia maadili na wajibu wao kwa jamii. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema wakunga kuharakisha kupunguza vifo vya kina mama na mtoto, na kwa Kiingereza ni Midwives Accelerating Reduction of Maternal and Neonatal Deaths.
Asante sana Loveluck Mwasha. Pengine kwa ufupi zaidi tutakuja kusema nawe hapo baadaye. Watu wanaamini pia kwamba wakunga ni wazazi wa pili baada ya baba na mama, wao wanalichukua jukumu hili. Kwa ufupi kabisa, kauli mbiu yenu hii imebeba mengi. Ni kwa namna gani inawasaidia kupambana katika kipindi hiki cha dunia ikipambana na korona?
Katika kipindi hiki kinatusaidia kwa kwanza kukumbushana wajibu wetu, na pili kuwasapoti wakunga wale ambao wako kwenye frontline wanaowasaidia kina mama wanaokuja kwa ajili ya huduma za uzazi, hasa wakati ule, hususan wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua.